Si Merimela atakuwa amekufa, si yupo hai. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ncha watu wasio wamekufa isi. Atakuwa nani huyo? Mchilo.
Halo?
Eh, halo.
Ah, Brother Dekan, uko wapi? Fanya urudi basi unisindikize hospitali, maana naumwa sio poa hapa. Yaani hadi sielewi kaka.
Ah, sawa mdogo wangu, basi nakuja hapo. Ah. Nyo, naijua hiyo. Watakuwa wamebanwa na maaskari hapa, ameambiwa jifanye mgonjwa ili mradi niende haraka haraka nyumbani. Ah we, hey, siji ng'o. Hey, tena lazima na simu yenyewe msinipate. Pale mpaka shi. Hapa. Sasa hapa kilichobaki ni kutoa hizi pesa na kutupilia mbali huu mkoba wenyewe.
Wewe una shida gani? Mbona mbio mbio hivyo sikuelewi jue? Au ndo umeiba tena?
Hapana mama, mimi sijaiba.
Sasa kumbe nini? Mbona hivyo?
Kuna boya tu kajichanganya mwenyewe. Nilikuwa sehemu najisaidia, kuna boya tu kaja kaeka mkoba, kaanza tu kuongea na simu. Mimi nikachukua ile mkoba nikakimbia nao kwenda kufungua nikakuta hela. Mimi nikachukua hela zile pale nikafunga nafunga kwenye nguo, mkoba mimi nikautupa.
Hivi wewe kwa akili yako unasema hujaiba, si ndio umeshaiba? Sasa ulivyochukua kile kipochi unakimbia nacho hadi huku cha kwako, alafu umeiba unakimbilia nyumbani, unataka kuniponza na mimi mamako nikamatwe. Sasa kama anakufuatilia nyuma nyuma, je, wakaja hadi hapa?
Hapana mama, huyo mtu wenyewe hawezi kunifuatilia, maana nimemwacha yupo busy na simu anaongea. Alafu mama, mimi sio mwizi. Uponita hapa mimi mwizi bi mkubwa, unanikosea kinoma. Maana lenyewe riziki tu nimeta nyumbani. Yaani bi mkubwa zela, hela nyingi yani, nyingi kinoma.
Nisikilize wewe. Ukiwa unafanya hayo matukio yako ya kipumbavu, usio unakimbilia hapa nyumbani. Leo mwanzo na mwisho. Ila kwa sababu umesema ni hela, kwa leo nakusamehe. Twende huko nikaziangalie hizo hela tugawane. Na mimi ndo nitachukua mgao mkubwa, wewe utachukua kidogo. Pumbavu wewe. Usirudie tena.
Ah, bi mkubwa. Ah.
Chini ya ulinzi.
Unafanya nini hapo?
Afu jamaa unajua upo serious kweli rafiki yangu, umenistua kinoma mpaka mapigo ya moyo yanaenda mbio. Yaani mimi nikajua kwamba labda ni polisi. Mimi nipo nachungulia nyumbani kwetu, afu unakuja kunistua kihivyo ndo nini sasa?
Wewe. Ina maana umesahau kwamba huu mtaa una ulinzi shirikishi na mimi ndo mwenyekiti wao. Alafu naita salau eti wewe jamaa, wewe jamaa, wewe jamaa ni nini?
Oya wewe, hebu nisikilize blaza basi. Huo ulinzi shirikishi sasa unafanya usiku sasa hivi mchana?
Wewe, hem simama. Unajua kwa nini nimekusimamisha hapo? Kwa sababu nataka utoke nyumbani kwetu. Maana na 100% wewe ni mchawi. Na wewe ndo chanzo cha mdogo wangu kuwa kipofu. Kwa nini kabla hujaja mdogo wangu alikuwa sawa? Na baada ya wewe kuja mdogo wangu amepata kipofu. We binti ni agent wa shetani.
Binti, kwani wewe ni dini gani?
Unataka ujue dini yangu ili na mimi uniloge? Binti, kwa hilo umekwama. Huniwezi hata kwa theruthi.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu
Afu mimi nakujaje kuiba nyumbani kwetu? Afu jamaa mbona upogo serious wewe mwanangu, mbona unataka kuniharibia? Nimekwambia mimi na msala, ndio maana chungulia nyumbani sitaki kufika sasa hivi. Mbona kama hivyo wewe? Wewe jamaa vipi? Mimi nikajua umeota nywele hapo sasa akili zimerudi. Kumbe bado vile vile tu. Ani haka bana haka.
Sasa msala umevaa makoti na jua kali kama hili tena mvaa buti kabisa, si la scout kabisa hilo. Alafu nasema una msala unatembea nyumba za watu hivyo uchochoroni unachungulia chungulia. Wewe sikia nikwambie, siku hizi huu mtaa wote huu matatizo kama hayo yamekuwa mengi. Yaani yamekuwa lundo. Juzi tu hapo nyumbani kwangu nimenunua chogo, TV ile la chogo pale kwa mua ipya, nimeibiwa. Watu hatajiona aibu kwamba chogo siku hizi halitumiki, wamelikomba. Nikasema sasa mimi na hasira zangu, mimi ndio niwe mwenyekiti wa ulinzi shirikishi. Sasa wewe ukiendelea kupiga piga chabo nyumba za watu, unasema mpata msala na una taarifa, sina taarifa na msala wako, utakaa sehemu mbaya. Toka hapo.
Afu wewe mwanangu wewe sikia. Yaani mwanangu kuna siku utakuja kukutana ukute kwenye mudi yangu mata kupasua kichwa wewe iko. Kwa hiyo I say, kuna deki zako wewe. Wewe tulia tutakutana.
Ah, unanichimba mikwala eh? Kwanza wewe jamaa unaonekana kabisa wewe ni kibaka, mwizi. Sisi yani wewe subiri tu. Kwa nini mimi sikwenda JWT sijui wapi kwa nikafanya mafunzo ya kijeshi, nikate hao macho yao nitafune? Pumbafu. Na bahati wewe. Pita tena kunikuitie mwizi. Nyau. Ala.
Kitufe, kitufe, maisha yake fulu drama. Kitu.
Kwenye dini yetu sisi tunasemaga ehjitalisu minan nas bisu'i dhwana, yaani jiepusheni na watu kwa dhania vibaya. Na nia ya kukuuliza wewe ni dini gani ili nijue kama ni mfuasi wa dini ambayo unaifuata mimi, unanikosea. Wewe una uhakika gani kama mimi nimemroga mdogo wako?
Nisikilize we binti, sina muda wa kujielezea sana. Nachotaka umponyeshe mdogo wangu, kisha unyanyue hizo mbagila zako uondoke. Umenisikia ajenti wa shetani?
Nimesikia vibaya au masikio yangu kwamba nani ajenti wa shetani?
Hujasikia vibaya mama. Na imani 100% huyu binti ni mchawi. Na ndo chanzo cha matatizo ya Hepi kuwa kipofu. Hivi mama, huoni kwamba kabla hajaja Hepi alikuwa sawa, lakini sasa hivi toka amekuja yeye Hepi amepata matatizo ya upofu. Mama, nakwambia huyu binti sio mtu mzuri kabisa, na tukiendelea kuishi naye humu ndani atatumaliza mmoja baada ya mwingine. Ameanza na Hepi, utafata wewe, nitafata mimi, utafata na kaka zangu. Na uhakika huyu binti ni mchawi.
Bora nimekutana na wewe. Kumbe tabia ya umaraya kwenu ni ya kurithi. Sasa sikiza nikwambie, nahitaji pesa yangu.
Fina, sijakuelewa ukisema hivyo. Yaani umalaya kivipi yani?
Hujanielewa kivipi? Aliyakuwa nimetoka nyumbani kwenu, mdogo wako kaniambia kwamba wewe umetoka na Merimela. Ila ni kweli, maana Merimela nimemwona kule chini. Alafu isitoshe nakuja nakutana na wewe hapa. Ina maana kwamba mmetoka kufanya chafu yenu, si ndio?
Ah, umemwona Merimela kwamba anatembea kabisa hivi mwenyewe? Da, ya Rabbi asante kwa kweli. Kama Merimela yupo mzima, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Hebu sikia Fina. Mimi sikuwa na Merimela, kila mtu alikuwa na mambo yake. Yaani mimi nilikuwa na njia zangu na yeye alikuwa na njia zake. Kwa hiyo hatukuwa pamoja yani kiufupi.
Kama kila mtu alikuwa na mambo yake, mbona hapa nimeongea swala la Merimela umeanza kumshukuru Mungu? Ina maana kwamba umempelekea moto mpaka kazimia, si ndio? Sasa sikiza nikwambie. Nahitaji hela yangu kabla sijakujazia nzi.
Fina, unajua unapendeza sana ukikasirika eh? Yaani sura yako inakuwa nzuri maradufu. Ah, unachopaswa kujua kwa sasa ni kwamba mimi siwezi kukusaliti wewe. Iko hivi. Mimi leo tulipishana kidogo kauli na Merimela. Kwenye kupishana kauli tukawa tumegombana. Kwa hiyo bahati mbaya nikawa nimemsukuma akaanguka chini, nikamwacha pale. Na ndio maana nimeshukuru Mungu baada ya kujua kwamba ni mzima. Mimi niliamini pengine labda amekufa. Lakini sio kwamba tulikuwa tumetoka, sio tulikuwa tumeenda kufanya uchafu sio nini na nini, hapana. Na kwa nini kufanyia hivyo binti mzuri kama wewe? Yaani nawezaje kwanza kumsaliti Malkia Fina? Baby, niamini nakupenda. Mimi siwezi kurudi tena kwenye mahusiano na Merimela. Kwa nini nifanye hivyo? Sio Merimela, sio Joan, siwahitaji tena. Namhitaji Fina bana. Nakupenda. Sasa mtoto mzuri.
Oye haya tu. Kwa sababu unajua kama mimi nakupenda ndio maana unanifanyia hayo yote.
Hapana, wala sio hivyo.
Kwanza hivi nataka unisindikize nyumbani. Mimi hapa nyumbani siendi mwenyewe. Nahitaji unisindikize.
Ningekusindikiza, lakini sasa changamoto ni moja. Mdogo wangu mchawi alinipigia simu mida fulani akadai anaumwa. Kwa hiyo akaniambia niwe nyumbani kamsindikize hospitali. Hivyo nilikuwa nakuomba tu Fina, wewe nenda tu nyumbani afu tutaonana baadaye. Ngoja mimi niende nikamsindikize hospitali.
Bwana, mimi nyumbani siendi mwenyewe. Mimi mwenyewe kwanza nikifika nyumbani nabadilisha tu nguo, napeleka pesa kaka alinituma nipeleke hela kwa mchungaji. Kwa hiyo sitakaa sana. Kwa hiyo twende basi baby unisindikize.
Basi sawa basi baby, twenzetu.
Fina, Fina, naomba ukamwambie mdogo wako Rebeka aachane na mambo ya watu, vinginevyo atasababisha matatizo kwenye familia yenu.
Dada, hata salamu umeshindwa hata kusalimia. Unaanza kuniambia habari za mdogo wako, sijui aache kufuatilia mambo ya watu. Mambo gani unazungumzia wewe? La kwanza mimi sikujui, alafu sijui unazungumzia kitu gani. Funguka.
Sina muda wa kujieleza sana, ila tu wewe ni bora ukanisikiliza mimi. Kamuonye mdogo wako aachane na mambo ya watu, vinginevyo utakuja kunikumbuka.
Sikiza nikwambie, embu hacha kuzunguka zunguka, nenda kwenye pointi, nyoosha maelezo ili mradi nikuelewe. Unaniambia mimi nitoke niende nikamwambia Rebeka kwamba aache kufuatilia mambo ya watu. Mambo yapi ambayo mimi siyajui? Embu funguka basi.
We nenda kamwambie maagizo nilokuambia, yeye ataelewa, na kama akikaidi, basi kifuatacho ni kun fayakun. Kwaheri.
Maskini Hepi. Sasa nani atamsaidia?
Dada, mimi naweza kumsaidia na dawa naijua, lakini kuna kiumbe kaniambia nikimsaidia Hepi familia ya upande wa mama yetu itadhurika. Yaani namaanisha sisi hapa.
Kiumbe? Kiumbe gani hiko?
Mwenyewe hata sijui. Sijui jini, sijui shetani, sijui mzimu. Mimi hata simuelewi kwa kweli.
Rebeka mdogo wangu nisikilize. Huyo kiumbe alikutisha tu, imradi usimsaidie rafiki yako Hepi. Wewe dawa si unaijua, nenda kamsaidie rafiki yako Hepi. Maana sasa hivi Hepi anakuona wewe rafiki mbaya.
Kwa hiyo dada, sasa hivi Hepi atakuwa ananiona mimi sio rafiki mzuri?
Ndiyo. Unaonekana rafiki mbaya kwa sababu wewe upo huku unakula raha, mwenzio anateseka mwenyewe.
Kwa hiyo dada, niende kumsaidia?
Sawa, wewe nenda, ila wahi kurudi kabla ya wazazi na Dafina hawajarudi.
We Rebeka.
Bora hata Da Pinki nilivyokuona. Maana nilikuwa nakuja huko nyumbani kwenu.
Sasa kama ulikuwa unakuja nyumbani, mbona unageuza tena kurudi nyumbani kwenu?
Nataka kurudi nyumbani kwa sababu baba na mama wanakaribia kufika nyumbani, na wasiponikuta itakuwa tatizo. Na hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwenu kumponya Hepi.
Kumponya Hepi? Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Nisikilize Da Pinki, muda hautoshi kujielezea. Hivyo basi natakiwa ukamponye wewe.
Nikamponye mimi? Kivipi? Tulia kwanza Rebeka. Unieleze nikuelewe, maana sikuelewi. Rebeka, vipi mbona sikuelewi?
Fumba macho.
Nifumbe macho? Mbona unanichanganya?
Kama unataka mdogo wako apone, fumba macho. Fumba macho yote. Sasa unaweza kufumbua. Nenda nyumbani. Na ukifika nyumbani, mpanguse Hepi machoni kwa kutumia huu mkono. Ila hakikisha ukitoka hapa huu mkono usishike kitu chochote, wala usishikane na mtu. Zingatia nilichokwambia, Dada Pinki. Zingatia nilichokwambia. Kwa heri.
Habari yako dada?
Salama za kwako.